Sasa we umechoka afu umelala, amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi, najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua.
Eh. Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe.
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usiingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Bwakila.
Mjomba.
Eh, za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
Nauma.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
Nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako.
Mkude.
Simba aka Chuck Norris au Van Damme na mwagi wa vidonge Blood Sport.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam, twende beach tukatembee tembee kidogo.
Sema. Dharau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia dharau, mtu anamdharau binadamu, hizo ndo dharau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu. Sasa mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapenda nao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu, naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Eh, nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa.
Hello.
Hello baby, jamani, I miss you my baby.
Ah, kura reki. Asema haba niwe nigaragaze nibwage niuze nyumba zote za urithi. Ah, sema baby na kusikiliza baby.
Je, nikitoroka nikaja kulala kwako leo baby wangu, kuna tatizo?
Ha, ha, yani toroka sasa hivi, toroka yani faster, hakuna tatizo.
Baby, nikikwambia kitu, kuna tatizo?
Ha, sasa nisikie kitu gani kutoka kwako kurareki? Yani wewe nipindue pindue nipeleke niangushe niburuze. Sasa sema tu, hakuna tatizo.
Jamani baby, unajua nahitaji kufanya shopping, I need to do my hair, nataka nipendeze. Alafu baby, unajua nyumba yangu pia nataka nipake rangi. Baby, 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 chogo.
Hiki ni kituo cha polisi cha kati, ume wrong number.
Anko, ndio unisikilize.
Yeri yeri, nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi Bwakila.
Eh. Eh.
Nisikilize mziki wangu ninavyoimba.
Eh. Aha. Eh.
We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Eh. Aha. Eh. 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 Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili.
Bwakila we, mimi na mama yako unampenda nani?
Baba, Mimi nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Ah, sasa kukupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Ah, nabadilisha.
Eh.
Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Ah, safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza?
Eh.
Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
Bwakila,
Mjomba,
mbona kama upo nyumbani?
Eh, niko nyumbani naangalia picha ya Rambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule?
Eh.
Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji, watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze.
Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fanamu anko.
Hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Eh, nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sona nini za kumbe mwenzangu unalala, mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Eh, jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Naongea na Kidonto?
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Happy yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Happy mmoja.
Happy upi ambaye unafahamiana naye?
Happy birthday.
Omba.
25.
Ah.
Gawanya kwa 5.
25 gawanya kwa 5.
Eh, unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapo.
Ehe, umetumia njia gani?
Leo?
Eh.
Nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila.
Hivi.
Hivi hivi hivi.
Hebu acha masiala basi.
Masiala, masiala, masiala.
Ujue nitakata simu.
Kata kata kata. Anko.
Bwakila.
Eh, Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Eh, kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9?
Eh.
Hebu nichekie linasemaje? Nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata, ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule
Bwakila.
Eh, anko.
Ah, leo nina furaha mjomba, nina furaha.
Furaha? Furaha furaha vipi wewe? He. Watu na furaha zetu.
Tunajua kama timu yetu imechukua ubingwa tunaringa.
We usianze kujipendekeza anko. We timu yako Simba, umeona Yanga wamechukua ligi unataka kubadilika. We Yanga toka lini?
Wewe ndio unajileta. Tangu mwanzo ulisema wewe uko Simba. Umeona Yanga imeshinda, sasa leo unajileta Yanga. Sasa nasema hivi, sisi Yambwa tuache kama tulivyo Yambwa, wewe baki huko Simbwa.
Anko hilo domo kitu gani? Hebu rudia ulichongea hapo. Shimbwa na nini?
Simba na Yanga bwana.
Ah ah. Umesema Shimbwa na Yambwa bwana, utakuchanganya. Timu mpya hizo.
Bwakila.
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
Nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akikugonga wewe?
Eh.
Hapo sasa utajua mwenyewe.
Stani.
Eh, niambie.
Una namba ya nani hawa? Zima moto.
Namba ya zima moto?
Eh, fire fire wale wanaozimaga moto.
Kwani nyumba yako inaungua?
Nyumba yangu yungue?
Eh.
Sasa nyumba yungue muda wa kuongea napata wapi? Mbona kwa mpumbavu mpumbavu wewe. Tuma namba.
Sasa namba ya zima moto ya nini?
Nimemaliza kupika hapa Stani, tuma namba. Ja.
Sasa kumaliza kupika na namba ya zima moto wapi na wapi?
Kwani kazi ya uji ikawa na zima moto?
Eh, kwa hiyo
nimemaliza kupika waje wazime moto nyumbani kwangu.
Ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Ehe, wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Wameandika, lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga. Daktari hajaeleza vizuri.
Salaam.
Katika mchezo wa tausi mganga nani?
Ka.
Kalumazila.
La.
Lala salama.
Ma.
Mama mzazi.
Zi.
Zizi la ng'ombe.
Be.
Mbele ya nyumba.
Ba.
Bali na wewe.
We.
Wembe wa kucha.
Ja.
Chakula kitamu.
Mo.
Mungu mkubwa.
Wa.
Wala samaki.
Ki.
Kingi majuto.
To.
Tonyo la maji.
Ji.
Jitu la kale.
Le.
Lenye midevu.
Fu.
Vumbwa dhahabu.
Bu.
Vumbwa zemi.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide.
Uliopo, hujui wakati ujao wala hujui wakati uliopita kweli.
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni, narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
103.3 Mbeya.
91.3 EFM Mwanza.
Stani. Nayo yapitia mwaka huu, mwaka umeanza vibaya.
Kila mtu anapitia mambo magumu bwana.
Yaani kama hali itaendelea hivi, mimi nauza.
Unauza nini?
Mama mzazi nauza.
Unauza nini?
Wewe ngoja tuone, lakini mpaka miezi 3 mbele Stani, hali bado iko hivi hivi. Nauza.
Yaani wewe unauza nini, mbona ueleweki?
Wewe si unachukuliaga mimi mzao. Huamini mimi ninachokwambiaga. Mwezi wa 10 wa 11 hali bado hivi hivi inakaba. Nauza.
Unauza nini sasa?
Figo.
Bwakila.
Anko.
Ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Dudu Baya.
Nani?
Rais wa Ulaya. Baba.
Baba, wewe kuamkia uwezi.
Nimepitia bana. Shikamoo.
Pumbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba. Baba.
Na mimi nina babangu kama wewe.
Unanisemaga mimi napata mabuibui shule na nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza. Nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? Si 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha 1 ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
Bwakila, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.
91.3 EFM Mwanza.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua?
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe? Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, mchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Bwakila, wewe umelala wapi jana?
Anko, nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza eti naamka asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua kantalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. He, nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Ah.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimba nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Sili nishakula huko.
Kude,
Stani, stani. Niambie.
hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Ani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abda.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
Kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail.
Ah, Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Bwakila,
Komando.
hivi ujue kwenye maisha yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye ujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule. Ah. Mimi mwenzio najifanya mjinga kwenye kila kitu, yani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga? Unaona sijui nimepata 0 hapa kapata buyu, kawa mtu wa mwisho. Sasa jifanya mjinga tu, yani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha tu watu wajue bum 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 tutakutana baadaye huko. Najifanyaga sina akili, kumbe sina.
Mkude,
Na usikia.
uko wapi?
Niko nyumbani.
Haya, kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Nini?
Kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Mimi siko Dar, niko Morogoro.
Si ndio? Mimi niko Morogoro na hao watu wako Morogoro.
Uko Moro?
Eh.
Unajua mimi jana nimeshuka njiani niko Kibaha hapa.
Hebu acha ujinga, kuwa serious basi.
Niko Kibaha ndani ndani huko kwenye mapoli kuna nyuki hatari.
Hebu nisikilize Mkude, acha imani zenu potofu. Sijui kwa kuzani wanapimia nini sijui nini. Wale wanapima kutumia damu yako wewe.
Ah, kumbe damu. Mimi jua labda mambo yao waambie waje niko nyumbani.
Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Bwakila.
Wakila imwana kegoda imwana.
Nini wewe?
Wakila imwana kegoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi 6.
Ah. Shangazi akupe mandazi 6. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi.
Ah.
Alafu baadaye akakuongeza mandazi 9.
Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi 2. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupo unasema wewe, mkubwa mdogo?
Tufanye mdogo.
Bora ningekuwa mkubwa shangazi mdogo alomba wewe. Unamjua shangazi unamsikia. Eti shuleni mwalimu katoa somo eti dunia inazunguka. Kweli inazungukaga?
Dunia inazunguka kwenye muhimili wake nyuzi 360, wanasayansi wanasema.
Basi mimi kesho sirudi nyumbani mimi.
Kwa nini?
Wakati nikienda shule dunia ikiwa kwenye mzunguko, nitashuka South Africa one time.
Nini wewe?
Nitashuka South kwa Madiba one time.
Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail, sio unaona alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uza gari umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
Ndio nini sasa?
Ndio nini? Acha ni feli mwakangu.
Dodoma, Dodoma.
Sana. Nakupigia niko kituo cha polisi hapa.
Kisa nini?
Nimekamatwa kisa nini kwani polisi kwa hapa? Niko polisi.
Yaani ndio uko polisi umekamatwa kisa nini?
Nimeua.
Umeua?
Sio mtu lakini sasa. Nimeua nyati.
Mkude bwana. Yaani kila siku serikali inazuia na inazuia kwa sababu hiyo ni mali ya taifa, yaani rasilimali ya taifa, mali ya wananchi.
Sasa kama mali ya wananchi mimi nimeua nyati wangu stani kuna kosa gani?
Nini?
Nimeua nyati wangu, wengine wabaki wananchi wengine.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako, unashindana njaa bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake atajaa chaji wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba.
Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu.
Kwa mujibu wako mjomba, uliniambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika.
Aha, ndo nini sasa?
Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu.
Kweli.
Na kutazama tazama hapa mjomba, bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja.
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu. Unakuta binadamu mwingine ana grupu A.
Ndio.
Kuna mwingine ana grupu B. Kuna mwingine ana grupu O.
Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A. Kuna grupu B.
Yes.
Na kuna grupu O.
Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Jamani. Umekuja mjini?
Lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ndio umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto. Kuna mti unauona huo?
Nauona. Ni uangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, Shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Kila
Anko,
umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona, utasikia "Oh, pale angepiga shuti." Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Nifeli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
Bwakila, we unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila. Bwakila, Bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira za choni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani we? Lo, umeamka na nini wewe?
Logo, mbona ukile? Hujaenda shamba?
Wapi? Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
Kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300.
Eh.
Eh? Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba. Anko. Mjomba. Ya, tanua juisi buku lako wewe. Mjomba.
Naam mjomba. Asalamu alaikum.
We, chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea.
Ndiyo, vipi kwani?
Ah, ushaharibu saumu yangu, utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Simi redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Ah, uliweka CD ya upande wa redio?
CD.
Ah, basi mtu wako huyo kwenye ma CD amenichanganya mimi, piga piga sana ovyo.
Ndio inahusiana na nini sasa?
Si nimesikia sana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula.
Bwakila?
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwanko.
Hebu nisikilize.
Eh,
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sona nini za kumbe mwenzangu unalala, mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba, Baba we.
Nakusikia. Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Fifi cho nilonga. Fifi fifi.
Hey, babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea nyumbani hapa kalihiki mno unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi we mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Kana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuua zambi.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mkude. Mkude.
Bwana, piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Hebu nisikilize basi. Wewe chumba chako kiko kwa nje. Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku.
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba muda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini muda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiliza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya. Fungua mlango kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Jamani. Umekuja mjini?
Lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, ndio umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh.
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Nauona. Niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Nini sasa? Basi hivyo ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila? Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili.
Ah.
Moja ya nyanya.
Aha.
Nyingine ninunue vitunguu.
Imekuwaje kwa hiyo?
Yewe.
Hapo unalia nini?
Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Anko, ndio nisikilize.
Yeri yeri, Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi Bwakila. Nisikilize. Mziki wangu ninavyoimba. We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili. Mjomba.
Naam mjomba. Asalamu alaikum.
We chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea?
Ndio, vipi kwani?
Ah, ushaharibu saumu yangu, utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Simi redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Ah, uliweka CD ya upande wa redio?
CD.
Ah, basi mtu wako huyo kwenye ma CD amenichanganya mimi. Piga piga sana ovyo.
Ndio inahusiana na nini sasa?
Si nimesikia sana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula.
Bwakila,
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismaili huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu huu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismaili, sio unaona alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uzaga ndio umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji brrr, mpaka shule jana.
Ndio nini sasa?
Ndio nini? Acha nifeli mwakangu.
Eh, niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gaki kwani gwe nani?
Mr. Nibakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Mtoto wa Mkude Simba.
Mpumbavu. Kumbe unajua afu unajitoa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Ya, si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hahusiki na masuala ya ukuu wa mkoa.
He? Kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eti baba.
Sasa afu Bwakila bwana. Wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda daladala zinazoenda Mwenge shule.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninavyokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Ah, sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua?
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe?
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usiingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu. Baba.
Baba. Hivyo ushamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh.
Ukiwa mdogo unakuwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini hajapaa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Bwakila.
Anko.
Ah, umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia "Oh, pale angepiga shuti." Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Nifeli vipi?
Eh.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lo mbona kakwidika kinyonge nyonge popi?
Pipi cho nilonga. Pipi pipi.
Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua Kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea? Nyumbani hapa kaliki mno unavyoongea ongea. Mmechukua kombe hutaki situongea.
Hivi we mimi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Tukana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini, ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuua zambi.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Anko.
Yeri yeri.
Ndio nisikilize.
Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, walai mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi Bwakila, nisikilize mziki wangu ninavyoimba.
Eh. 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 Aha. Eh.
We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Eh. Aha. Eh. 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 Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili. Do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk, you are drinking.
Wewe jifanye unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Are you 2500? We, 7 hapo 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English.
Mkude,
Imwana ya zile kudibago katsa mwenyego. Mkude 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 wewe mkude mkude sema.
Kuna kazi imepatikana huku.
Nini?
Kuna kazi imepatikana.
Kuwasilia sijui natafuta kazi afu wewe na masiala siala.
Tena unatakiwa uje Dar es Salaam leo hii.
Bana sio nafungasha mizigo kumbe unakuja huko. Wewe nitaka kukuona. Tutavuruga na hoja.
Hebu basi fanya haraka njoo Dar es Salaam leo.
Haya. Kazi gani kwanza?
Kazi iliyopatikana ni ya uvuvi baharini.
Uvuvi?
Eh.
We alokuambia mimi mvuvi nani?
Wewe si uliniambiaga mvuvi unajua kuogelea?
Kujua kuogelea na uvuvi wapi na wapi sasa?
Sasa ukijua kuogelea si ndio uvuvi tena huo?
Kuoga najua lakini sio kwenye maji ya chumvi. Nataka masiala na papa mimi.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo ground huko. Natafuta malokesheni ya kushuti video za kuonekana.
Video?
Eh, kwani wewe hujui kana nyimbo yangu single hit ya kuimba huko unavyorekodi video? Hujui?
Wewe una wimbo gani wewe Bwakila?
Eh. Wewe nawe au mimi sija kuchana kwani wewe?
Hujanichana nini, wimbo gani?
Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa. Je, wataka kumjua jina? Naitwa Cinderella.
Wimbo si wa Ali Kiba huo?
Ali Kiba?
Eh.
We, wimbo nimpigia Mogela simu yake, ameniambia bonyeza nyota wimbo na kwa kwako.
Kwa hiyo
nimebonyeza nyota wimbo wa kwangu.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu.
Wewe Mkude.
Sasa nitakupiga nipo makaburini.
Makaburini unafanya nini?
Kwa serious bwana, nipo makaburini nikitoka na kupiga.
Makaburini unafanya nini?
Nimekuja kulima, nataka nipande mahindi.
Makaburini?
Eh, sina na mvua zinakuja, nataka nipande mpunga.
Ndio makaburini?
Kwani makaburini unafanya gani?
Si wanazikaga?
Eh, ndio nipo msibani jida tokafa. Kumbe una akili mpuzi. Jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Ah, unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndio maana pakaitwa Kijitonyama.
Nyama.
Yaani tukutane tule Eh.
nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini. Bwakila.
Assalamu alaikum.
Vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifaniki hadi 6 eh.
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Eh, ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako.
Kamera tena?
Eh.
Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga?
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki.
Kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.
Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, mi we ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta. Mi bana hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani nazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi shida tufike Sauzi. Sasa umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Haya Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema una hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abdalla.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismail kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Dula ushanifelisha hivyo ujue. Baba.
Mbona unaongea kama ueleweki?
Mimi nimekamatwa.
Umekamatwa? Nana?
Wajeda mwanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama yeye wanajeshi. Nilikuwa sijaja ndogo ndo nikajisaidia nikamata. Nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga?
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Mi bana hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani nazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi shida tufike Sauzi. Sasa umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Haya Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema una hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
Halo.
Yes, niambie.
Safi bwana Mkude.
Ya, nimekusoma Mkude.
Vipi bwana barida?
Kama kawa yani.
Mkazuzu.
Mule mule mwanangu.
Mbwanda kalambwanda. Sasa
Yes.
Watu wamenizunguka hapa na wateja, nataka unipe msaada.
Sasa hivi umeanza kuuza unga Mkude?
Unga vipi? Ah, mi na biashara zangu, nimefungua kibanda changu nakodisha simenti.
Wakodisha simenti?
Nauza magazeti, nakodisha simenti. Samani. Sasa nataka chenji, unisaidie.
Sasa wewe uko huko, mimi nipo huku Dar es Salaam. Hiyo chenji unaipata vipi kiwa huko Matombo?
Nataka nikurushie 10,000.
Yes.
Nikikurushie 10,000 unisaidie chenji.
Haya, unaloshia 10,000. Haya, wewe hiyo chenji unaipata vipi?
Yaani nikikurushie 10,000.
Yes.
We unirushie bukubuku, watu wateja wananisumbua hapa. Nipate chenji, unirushie bukubuku.
Ah, kweli Mkude una akili. Da.
Kwa nini?
Hivi Mkude, wewe Mkude bin nani?
Mimi?
Yep.
Simba.
Simba.
Au Banzi.
Haya, mtala wako kwa baba nani?
Banzi.
Banzi kwa mama?
Mimi kwa mama Mlali.
Wewe ni baba nani kwa hiyo?
Mimi baba Bwakila.
Bwakila nani?
Kwani vipi bwana, nisaidie change, mbona maswali mengi?
No, niambie kwanza Bwakila nani?
Nyani.
Nyani?
Eh.
Nyani kivipi sasa?
We nyani umjui?
Ndiyo, nyani kivipi? Namjua nyani.
Mimi nyani waji soko.
Eh, sasa ndo nyani ndo wewe nyani sasa.
Nakutaka bei ya change, unauliza maswali mengi. Basi ni nyani biningelele bini soko gandaika. Penda ujinga tu.
Ah, Mkude.
Ila
Where are you? My uncle mjomba.
Unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk. Yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you?
What's up?
Nigga.
Bwakila.
Anko.
Eh, uko wapi?
Niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninavyokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa.
Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu huu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail, sio unaona alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo?
Kwa hiyo wasema uza gari umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
Ndio nini sasa?
Ndio nini? Acha ni feli mwakangu. Mjomba Stani.
Anko Bwakila.
Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Eh. Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda. Kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Eh, yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah.
Eh.
Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani eh, mjomba?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.